Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Disemba 14 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoi. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limefanya msafara wa magari ya polisi wakiwa kwenye zoezi la kuimarisha ulinzi na usalama kuelekea msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, Jonathan Shana, amesema zoezi hilo ni kwa ajili ya kuimarisha amani kwa wananchi ikiwa zimebaki siku chache kuelekea sikukuu hizo.
Kwenye mikesha wahakikishe kwamba wanaacha ulinzi wa kutosha. Tuwaombe wale wenye watoto wao wahakikishe kwamba hawawaachi watoto wao wakazagaa mitaani ovyo wenyewe. Tuwaombe madereva wasilewe kuliko kiasi. Tusingependa kuona ajali inatokea, bali kila mtu aweze kusherekea vizuri. Askari, mko tayari? Lakini pia napiga marufuku kabisa, hatuwezi kuandaa watoto wacheza disco kwamba madisco toto ni marufuku kabisa.
Msimamizi mkuu wa masuala ya ulinzi wa amani kutoka Umoja wa Mataifa UN Jean Pierre amewasili visiwani Zanzibar leo kwa lengo la kuwafariji ndugu na jamaa wa familia za wanajeshi wa Tanzania waliouawa wakati wakilinda amani nchini Kongo. Mkuu huyo wa masuala ya amani wakati akizungumza na ndugu wa wafiwa hao amesema anafahamu ni ngumu kuweza kuwasahau wapendwa waliowapoteza, lakini hawana budi kukubali matokeo, wakiamini kuwa kuuawa kwao kutaendelea kukumbukwa daima.
Your nephew, the members of the family, and let me assure you that I know it's difficult to find words for to express your pain, but let me assure you that as you will never forget your brave heroes, we will never forget them as well.
Anajua kwamba huu muda ni kipindi cha kigumu kwa muda wenu, kwamba hamtawasahau jamaa na ndugu zenu pamoja na waume zenu, lakini anashindwa kuongea ni jinsi gani aweze kuelewa huzuni aliyokuwa nayo, lakini kwa kipindi ambacho mmekuwa mkiomboleza kwa muda wa mwaka mzima.
The attack in Semuliki in the Democratic Republic of Congo was the worst attack on the UN soldiers of peace for many, many decades.
Mashambulizi yaliyofanyika Semuliki yalikuwa ni mashambulizi ambayo yalikuwa ni mabaya sana ukilinganisha na miongo mingine iliyopita.
The brave Tanzanian peacekeepers, the brave soldiers from the 101 Brigade and four other comrades were cowardly killed by a brutal and cruel armed group.
Mashujaa wa Tanzania, hasa mashujaa wa Nyuki Brigade 101 waliuawa kikatili na waasi kutoka na wa ADF Congo.
And yet,
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewapa mwezi mmoja halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara kuandaa miundombinu ya wafugaji wa kijiji cha Vilima Vitatu waliohamishwa kwenye hifadhi ya wanyamapori ya Burunge. Ulega akizungumza Disemba 14 amesema mkurugenzi huyo Hamisi Malinga anapaswa kuandaa miundombinu hiyo ya wafugaji ili wakiondolewa kwenye hifadhi ya Burunge waweze kuhamia Mfulang'ombe kwenye eneo lililotengwa.
Toka babu yake na babu yake na babu yake, wao shughuli yao ni kufuga. Sasa msiende mkawapeleka kwenda kuwafundisha utamaduni mwingine mpya. Utamaduni wao wao ni kufuga,
Sawa sawa,
au sivyo bwana?
ndivyo ndivyo,
Sasa wewe ushiriki kikamilifu katika timu ile ya mkurugenzi ya hizo ekari tatu na kuziboresha.
sawa sawa.
Hawa wana tatizo la uhifadhi, mimi nawajua hawa Wamasai ni wahifadhi wazuri sana.
Na katika michezo na burudani, kikosi cha Simba kimefika katika hoteli ya The Milford iliyopo mjini Kitwe, Zambia tangu jana Alhamisi. Mapema leo MCL Digital imeshuhudia nyota wa Simba wakipata chai katika ukumbi uliokuwa ndani ya hoteli hiyo, huku wachezaji wa Simba muda mwingi wamekuwa nadra kuonekana wakikatiza katika hoteli hiyo. Na kwa habari hizo za michezo tunakuwa tumekamilisha MCL Matukio kwa siku ya leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, alamsiki.